Mm.
Kwamba nipo na hali gani na nipo kwenye situation gani.
Mm. Mm.
Nikavumilia ile situation yangu, nikajipa moyo, nikasema hii hali itapita.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikawa kwenye TikTok nafuatilia, nikaja kwenye TikTok nikakutana na habari zako, nikaangalia, nikafuatilia.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nimekaa na rafiki yangu, nikisikiliza ile clip, nilikuwa na rafiki yangu naitoa. Sasa ngoja kwanza.
Yaani unahofia atajua huyu ana
Acha.
lakini kwanza mi nataka sehemu moja ambapo mi nimefanya research nyingi hasa Zanzibar. Nataka unielimishe kwenye sehemu mbili tu, nielimishe kama mtu ambaye hajui.
Yes.
Moja inaingia akilini mwangu kuwa mtu anaweza akafanya mapenzi na mtu hamjui, lakini kwa sababu ya kipato, sawa.
Na
Lakini swali langu ambalo mimi huwa najiuliza, kwa mfano wewe umeigundua ni positive, network ilikata kwa sababu ya kumhofia mpenzi wako aliokuwa nje, ilikata kwa sababu ya life ya katikati hapa itakuwa haipo, ilikata kwa sababu gani?
sikuwaza life ya hapa, niliwaza yule mtu akirudi.
Mm. Yule mtu akirudi,
Akirudi, maana huwa akirudi lazima tupime pamoja.
lazima mpime pamoja.
Yes.
Okay, yeye hajui kama anastahiki kufanya ABC kwako.
Aisee, inakuwa ni changamoto kwangu kidogo, naweza nikasema yani alinipa wakati ambao ni mgumu kwa upande mwingine.
Mm. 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 Mm.
Yeye nahisi na yeye ni sababu.
Hebu nielimishe kwenye kitu kimoja. Asilimia kubwa ni maisha tu au asilimia kubwa ni hulka ya mtu?
No, ni maisha.
Ni maisha,
Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya hivyo vitu kwa kila mtu, sidhani.
mapenzi na kila mtu, kila mtu
Mtu akipata mtu ambaye anamtreat vizuri, sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kahangaika na mwanaume huyu na mwanaume huyu na mwanaume huyu.
vizuri. Mm.
No. Ni tatizo, ni maisha na changamoto tunazopitia
Za kimaisha.
za kimaisha.
Mm.
Of course, hakuna mwanamke anayependa kuchezewa na kila mwanaume, hakuna.
Hakuna. Okay, kwa hiyo ni maisha tu.
Maisha tu. Hiyo
Mm.
napitia wakati mgumu, yaani naenda hospitali kupima.
Mm. Mm.
Daktari akaniambia nenda maabara kapime, akanipima.
Mm.
Akapima kipimo cha kwanza.
Mm.
Ada, akarudi tena akaniita, njoo nipime tena damu mara ya pili. Nikamwambia kabla ya majibu ya daktari, mimi ni positive.
Eh, kwa nini ulijihukumu?
Sisi no, nilijihukumu kwa sababu kati niliumwa sana sana.
Mm. Kwa hiyo yote anayeumwa anastahiki ku mm.
Yaani niliumwa kama wiki mbili, lakini sikulala.
Mm.
Sikulala.
Mm.
Kazi naenda, nafanya mambo yangu, sikulala.
Mm.
Kwamba nimelala kitandani moja kwa moja, no.
Mm. Mm.
Lakini yule dokta skendo zake, yaani yule dokta alikuja akanipima.
Mm. Mm. Mm.
Mara ya kwanza niko maabara.
Mm. Mm.
Akarudi akaja akaniita mapokezi, dada samahani, nakuomba maabara.
Mm.
Nikiangalia kipimo ni cha kupima HIV.
Mm.
Nikamwambia no. Mimi nishajijua kwamba mimi ni positive. Hata daktari kule akinidanganya nishajijua kwamba mimi siko sawa.
Kwa nini umejijua hauko sawa?
Nimepimwa mara hizi na sio kawaida hospitali kupimwa mara mbili.
Mm.
Yeah. Nikaingia kwa dokta. Dokta akaniuliza, umeolewa?
Mm.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Una watoto? Nikamwambia yes, na mtoto mmoja.
Mm.
Wawili. Ana miaka mingapi? Nikamwambia mmoja ana miaka 10, mwingine yuko 0.
Mm.
Akaniambia hamna, nimekuuliza tu.
Mm.
Nikamwambia wewe dokta, wewe sema, dunia sasa hivi kila mtu anajijua. Mtu akiwa positive niambie, akiwa negative niambie.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia naomba usubiri baada ya wiki mbili, tafuta hospitali kubwa afu kapime damu yako inaonekana na mashaka kidogo, lakini sio sana.
Mm.
Nikamwambia wewe nyoosha maelezo.
Mm.
Yule dokta hawezi.
Daktari anyoshe maelezo.
Nini? Nikamwambia, dokta, kwa nini wewe ushindwe kuninyoshea maelezo? Akaniambia, hivyo tu kwa sababu subiri wiki mbili, tafuta hospitali kubwa ukapime.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia, nikasema kweli niambie tu kweli dokta, akasema subiri.
Mm.
Akatoka nje. Alipotoka nje yule dokta akurudi moja kwa moja.
Network ikakata.
Hisia za kufanya nitafanya tena mapenzi.
Mm.
Kila mwanaume ninayemwona namchukia. Rahisi kufikia.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa na ile hali.
Lakini hebu hapo, kila unayemwona unamchukia, na umesema kinachowapelekea dada wengi kutokuwa na utulivu ni maisha. Kitu gani kitasolve maisha wakati ya wateja umeshawachukia?
Ese, nikubali kuishi maisha yale ya hali ya ugumu. Ni bora mara mia kuishi kwenye ugumu kuliko tamaa za muda mfupi.
Kwa nini kuifikiri mwanzo kuishi maisha magumu? Kwa nini unafikiri sasa?
Sijui ni mtu, unajua inatokea mtu kama hujapita kwenye changamoto.
Mm.
Sidhani kama ule ugumu utauona kama ni urahisi.
Mm. Mm.
Lakini ukipitia changamoto, ule ugumu utaona ni rahisi.
Mm.
Tena hautoweza kumwambia mtu yoyote kama unapita kwenye ugumu.
Mm. Mm.
Utavumilia. Lakini mwanzoni ilikuwa ni vigumu kuvumilia ile changamoto.
Mm. Ah, kwa sababu ulikuwa bado hujakanyaga ile.
Hujaiona uko salama.
Mm. Mm.
Then ukijikwaa, mtu naamini ukijikwaa, basi hata magumu yako utayaona ni mepesi.
Mm.
Yaani kila gumu unalopita utaona sio gumu.
Mm.
Yaani mwanamke yote anayefanya kwa tamaa kweli, namshauri ya maisha ni sana, rizika na unachokipata, hata kama unapata 1,000 ni ya kwako, rizika nayo,
Mm. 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 Mhm.
ijapo haikizi, lakini rizika.
Ridhika na kile kidogo ambacho unachokipata kuliko kutafuta kingi ambacho kinaweza kukuletea madhara.
Unachokipata kitakuletea madhara. Na leo hii unaumwa, unakuja kumtafuta Msigwa,
Mm. Mm.
yule yule aliyokupa hayo huwezi kumuona, unaanza kutafuta tena mwenyewe, unaipata wapi?
Aliyekupa haumuoni na hawezi kusaidia, umeshamalizana kusokesha kupa.
Umemwona, umeshamalizana,
Wewe sasa ndio inabidi uanze moja kutafuta namna gani unampata Msigwa.
uanze moja, unapata unapataje hela? Unaitafuta wapi? Unajua kuna wakati sisi wadada
Mm. Mm.
maisha yetu yanatufanya tu rahisi kwa maisha, lakini maisha yako usiriski kwa sababu ya riski, yani kwa kitu kidogo ambaye mtu anakupa leo alafu kesho hakujui.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kwenye shida ninazopitia mimi sasa hivi, changamoto napita nikiwa mwenyewe, lakini yule alionipa na sijui, inawezekana
Mm. Hazijui shida ambazo wewe sasa hivi una struggle kupita.
na struggle mwenyewe na ni siri yangu, lakini kwa akili ya Mungu, baadhi ya wale watu wangu kwa kweli, yani nimetokea kuchukia, yani nimechukia, yani nimejichukia mwenyewe, lakini of course namshukuru Mungu.
Mm. Siri yako. Mm.
Ndio ile clip unafuatilia, naangalia clip, nasikiliza. Rafiki yangu akirudi, yani rafiki yangu kama alitaka kunigundua, kwa sababu na siku akafanyiwa vipimo kama tano tano, akaniita, fulani, njoo.
Vipimo vitano.
Nikamwambia nini?
Mm.
Leo itabidi no, rafiki yangu sifanyi naye kazi, rafiki yangu tu kazini anafanya kivyake na mimi nina maisha yangu.
Rafiki yako mnafanya kazi yote au? Mm.
Kwa hiyo kila mtu na maisha yake, ni marafiki tu wale tunakutana nini, enjoy life live.
Mm.
Akaniambia njoo tu leo na mpango tupime we, lakini mimi hapo nashukuru Mungu nishajijua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikumpa ile feedback ya moja kwa moja kwamba ngoja tupime pamoja.
Mm. Mm.
Nikachukua ile kipimo, yeye akawa wa kwanza kupima,
Mm.
yeye akapima.
Okay, huku tunaongea huku nikuulize.
Yes,
Unaweza kuwa na 3,000.
tatu sidhani kama nayo 3,000 kama maana tunaenda huko kijijini
Kama una mimi nikusaidie.
3,000 haifiki.
Aya, chukua hela hapa. 1,000. Pu, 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 pu. Haya, 2,000.
Sawa,
Tosha. Sasa
ngoja niongezee
kanunue. Tumepata negative lakini sio safi. Nataka niisafishe ili utoke hapa negative.
sawa,
Kanunue mchaichai wa 500 na limao moja hapo sokoni, alafu uje nisafishe.
malimao 2,000.
Limao moja tu.
Sasa watauza 500 si ngapi, lakini si
Okay, chai chai na limao.
Mchechena limao hivi tupo ni dustbin. Shika vizuri utamwagika.